Mwongozo.
Kauli za mawaziri.
Mheshimiwa Selasini.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, katika bunge lako hili kulitokea mtafaruku mkubwa sana kutokana na sauti ambayo ilisikika ndani ya bunge. Lakini siku za nyuma pia kuna mwenzetu mmoja alikuwa anachaji simu, mtafaruku kama huo ukatokea. Sasa tangu huo mtafaruku umetokea, nimekuwa nikiwaza, sisi wabunge hakuna mafunzo yoyote ambayo tumepewa namna ya kukabiliana na matukio kama hayo. Lakini pamoja na hayo, hata watu wenyewe wazimamoto jana tuliwaona ni kama walikuwa wamezubaazubaa tu, hawajui nini cha kufanya. Sasa Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuondoa hali hiyo, na wengine hatuna mbio kama za Mheshimiwa Mwijage jana, naomba mwongozo wako Mheshimiwa Naibu Spika, kwa nini Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ikishirikiana na Bunge isiwape mafunzo maalumu wa Bunge namna ya kukabiliana na hali kama hiyo siku ikitokea tena? Asante Mheshimiwa.
Waheshimiwa wabunge, nimeomba mwongozo na Mheshimiwa Selasini. Pamoja na kwamba ametumia kanuni yetu inayozungumzia mwongozo ambayo kwa masharti yake jambo hili lisingetakiwa kutolewa mwongozo, lakini kwa kuwa ni jambo linalohusu usalama wetu hapa ndani, nieleze machache tu. Moja ni kwamba waheshimiwa wabunge, yale maeneo mnayoingilia, wengi tumezoea kuingia kwa kutumia mlango mkubwa, lakini iko milango iliyoandikwa sehemu za kutokea kwenye maeneo mbalimbali humu bungeni. Kwa hiyo ikitokea jambo kama lile ambalo hatuombei litokee, tutokee milango mingine ya dharura. Sio lazima wote tuje huku mbele, kwa sababu hata la Mheshimiwa Mwijage alitoka huku. Kwa hiyo mlango mwingine uko pale, lakini yeye akakumbuka mlango mmoja tu. Kwa hiyo nawakumbusha tu waheshimiwa wabunge kuangalia lile eneo unalokaa, mlango upi uko karibu zaidi na wewe, usiutafute mlango mkubwa wakati ule mkubwa uko karibu na watu wengine, upitie milango mingine ambayo ipo. Lakini Mheshimiwa Selasini pia amezungumza kuhusu jambo kutokea na pia kuonekana kama kuna sintofahamu hivi kwamba ni jambo gani lililotokea. Tunachoshukuru ni kwamba mitambo yetu, jambo lililotokea jana linaonyesha kwamba mitambo yetu iko vizuri. Likitokea jambo inaweza kunusa hivi. Kwa hiyo tuko vizuri, lakini kwa lile lililotokea jana limeshawekwa vizuri, hakukuwa na tatizo kubwa, na ndio maana leo tuko hapa. Kwa hiyo tukae tu kwa amani, ni kwamba mitambo yetu inayolinda usalama hapa iko vizuri na vijana wetu pia wako vizuri. Kwa hiyo tuko salama. Baada ya kusema hayo, waheshimiwa, tutaendelea na ratiba yetu.
Mwongozo wa Spika. Mwongozo wa Spika. Mwongozo wa Spika.
Mheshimiwa Kangi Lugola, naomba ukae. Mheshimiwa Janet Mbene.
Kushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Na tunashukuru pia kwa maelekezo kuhusiana na milango ya kutokea. Lakini milango ya kutokea mwisho yote ina converge kwenye huu mkubwa, kwa sababu hapa pembeni kuna kufuli upande huu wa kushoto kwangu. Ukitoka hivi ule mlango hauna access ya kutoka, kuna kufuli unless anakaa mtu mwenye ufunguo pale, na huku vile vile kumefungwa. Kwa hiyo mwisho yote tutazunguka hivi, tutarudi kukutana hapa. Kwa hiyo naomba hilo liangaliwe.
Mheshimiwa Kangi Lugola.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba mwongozo wako chini ya kanuni ya 68(7). Mheshimiwa Naibu Spika, maneno na maelezo ambayo yametolewa na Mheshimiwa Baba Paroko Joseph Selasini kuhusiana na tukio lililotokea jana kwamba askari wetu wa zimamoto walikuwa maeneo haya wakiwa wamezubaazubaa tu wanazunguka. Nimeona tusipoweka kumbukumbu sawa, Mheshimiwa Naibu Spika, inaweza ikatafasiriwa kwamba Jeshi la Zimamoto Tanzania ambalo liko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi lina askari na maofisa goigoi ambao hawatimizi wajibu wao. Mheshimiwa Naibu Spika, tukio hili baada ya kutokea jana, mimi mwenyewe pamoja na kushuhudia waheshimiwa wabunge wakitoka, nilihusika pia mimi kuwaelekeza maeneo ya kupita na nilikuwa mtu wa mwisho kutoka humu ndani, mpaka waheshimiwa wabunge wengine wakawa wananiuliza mimi siogopi tukio kama hili. Na tukiwa hapo nje, Mheshimiwa Naibu Spika, kamanda wetu wa Jeshi la Zimamoto wa mkoa wa Dodoma akiwa na askari hapo akishirikiana na maafisa wa bunge pamoja na mpambe wa bunge na askari wake, walikuwa wakifuatilia kuona tukio hili ni tukio la namna gani ili waweze kuchukua hatua. Kwa hiyo kusema kwamba jeshi hili walikuwepo wana si lugha sahihi, lakini ninachokubaliana naye ni kwamba lazima tutoe mafunzo na niwahakikishie waheshimiwa wabunge kwamba bunge mkutano ujao, kabla hatujaingia humu ndani, lazima tuhakikishe wabunge wote mmepewa semina au mafunzo kwa ufupi, ikiwa ni pamoja na kufanya hiyo drill kwa ajili ya kuona kwamba tatizo likitokea milango gani na wapi pa kwenda kukusanyika liweze kufanyika. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Waheshimiwa Wabunge, nianze na Mheshimiwa Janet Mbene. Ameonyesha kwamba milango tunayosema inaweza kutumika kutoka kwa sasa ina makufuli. Niseme kuna maaskari wamekaa huko na milango iko wazi, na hata mimi jana nilitokea ule mlango pale na kulikuwa na askari na mlango ulikuwa wazi. Kwa hiyo hakuna tena milango inayofungwa. Kuna maaskari na inakuwa wazi, na ukitokea huko inabidi uendelee huko huko, usirudi tena huku. Wanaotokea huku kuna mlango mkubwa huko kule, wanaotokea upande huu kuna eneo la wazi kabisa, unaendelea kutoka mpaka nje. Kwa hiyo tutumie hayo maeneo tunapotoka nje, na wanaotumia mlango mkubwa pia wanatakiwa wakishatoka utoke kabisa nje, kwa sababu inaonekana ni shida inakuwa kwenye jengo zima. Kwa hiyo utoke nje, usianze kutoka hapo nje unaanza kusubiria watu wengine. Lakini kwa lile alilozungumza Mheshimiwa Kangi Lugola kuhusu maaskari kama wanarandaranda hivi, sikulitolea maelezo sana kwa sababu ya namna pia yeye alivyolileta, lakini tuwashukuru Jeshi la Zimamoto walifika hapo kwa haraka sana. Katika muda mfupi tuliona magari yakiwa wamefika hili eneo. Maana yake kama kungekuwa na changamoto wangeweza kuchukua hatua za haraka. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa hatua walizochukua, na kama nilivyozungumza mwanzo, waheshimiwa wabunge, tuwe na utulivu, tuko salama, vyombo vyetu viko vizuri.